Faida namba 10 ya kwenda kwenye ibada ya hija, ndugu Waislamu, ni ilmu, at-taalimu, husul al-ilmi, ni kusoma. Ukienda hija unaenda kusoma. Kwani hamjui kama miongoni mwa wasaili za ilmu ni kutembea? Hamjui kama kusafiri pia ni kusoma? Anayesafiri anasoma, na nina hadithi ya Mtume Muhammad amesema, utlubul ilma walau bisini, itafute elimu ijapo kwenda China. Sasa using'anie China, mantiki ya China wacha. Mimi najua ukienda China uende kusoma, utafuta nguo uje uuze Kariakoo, wacha kwanza hiyo. Hapa maana yake safari. Tafuta elimu ejapo kwa kusafiri, walau bisin. Maana yake kumbe kila anayesafiri anasoma. Ukifika Makka umesafiri umbali mrefu mno kutoka hapa Tanzania, na unakwenda kukutana na wanadamu kutoka dunia nzima wenye tabia tofauti, wenye aina tofauti za kuzungumza. Unakutana na watu duniani, faya subhanallah, akikuona anatamani akuvamie, anatamani kukuvamia, lakini wapi, kwa kuwa ni mgeni wa Mungu, Mungu kamfinyanga finyanga kidogo pale. Ndugu Waislamu, hizi faida 10 nimetaja. Sasa upande wa pili ndio hasara, na sitosema hizo hasara. We chukua hizi faida halafu weka upande wa nyuma, upande wake wa shilingi wa pili ndio hasara zenyewe za watu kukosa kwenda hija. Mwenyezi Mungu inshallah atupeleke hija.